Shalom Shabbat. Bwana Yesu atukuzwe. Shalom Halem. Basi nataka tena niongee juu ya lugha ya kiongozi. I want to speak concern the language of the leader, kwamba kama kiongozi kuna lugha ambazo huwa viongozi wanatumia katika kuwaongoza wale wanaowaongoza. Iwe kiongozi katika familia, kiongozi katika jamii inayokuzunguka, kiongozi katika taifa, kiongozi katika imani mbalimbali au dini mbalimbali, kiongozi shuleni. Kila mahali kuna lugha ambazo huwa kiongozi anapaswa kuwa nazo, na hiyo lugha anapoitumia huwa watu hata wale ambao hawajasoma watajua huyu ni kiongozi. Sasa kitabu chetu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 na ule mstari wetu wa 33 nasema hivi: Be do not deceive, evil communication corrupt good manner. Nasema sehemu ya pili, msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Be not deceive, evil communications corrupt good manner. Yaani mawasiliano yenye maneno maovu yanaharibu tabia njema. Na kisha nasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Leo uongozi zaidi watu wanaangalia nafasi au cheo, lakini nguvu ya uongozi huwa imebebwa katika tabia. Sababu mwanadamu ana sehemu kuu mbili za maisha. Anapimwa mwanadamu kama kiongozi kwanza kwa kauli zake, lakini pili mwanadamu anapimwa kwa maneno yake. Kwa hiyo kauli zako kama kiongozi zinaweza kusababisha watu wakakuheshimu na wakaupenda uongozi wako, lakini pili, kauli zako kama kiongozi zinaweza kusababisha watu wakakudharau na wakauchukia uongozi wako. Na kauli ndizo ambazo zina build characters, yani your utterance build characters, kwamba kauli zako zitajenga tabia yako, whether are evil or good, labda ziwe njema au mbaya. Kwa hiyo tabia zikiwa njema zitajenga tabia yenye heshima kwako. Na leo tumekuwa na viongozi wengi katika ulimwengu tulionao ambao wamepoteza sifa. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya kauli zao, hawana ujumbe mzuri. Unajua kiongozi ni messenger, na kama messenger amebeba message kwa ajili ya watu, na ndio maana tunasema katika communication skills ya kwamba message is like a water, it's pure. Water has no color, water has no taste, water has no shape or figure. Kwa hiyo kiongozi ni kama mjumbe, na ujumbe ni maji, na maji ni safi kabisa. Maji hayana ladha, maji hayana rangi, maji hayana umbo, lakini maji yanategemea umbo lake, yanategemea na kile chombo ambacho kimebeba yale maji, na rangi yake inategemea na kile chombo ambacho kimebeba maji. Kwa hiyo unaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini kauli yako ambayo ndiyo maji yakachafuka kwa sababu ya tabia zako. Kwa tabia ndio inayokara utterance, tabia ndio inayokara, inayopaka rangi maneno, tabia ndio inayopaka rangi maneno, tabia ndio inayoumba shape ya maneno, tabia ndio inayofanya mwelekeo maneno yako yawe sahihi au yasiwe sahihi. Kwa hiyo ndio maana pasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, huharibu sifa njema, huharibu uongozi mwema. Kwa mfano, tukisoma kitabu chetu cha Mathayo, yako maneno ambayo Yesu aliwaonya wale Masadukayo, kile kizazi cha nyoka ambacho kilipomjia Yesu kilijifanya, kilipretend as if cha kwamba kinamheshimu. Kitabu cha Injili ya Mathayo tukisoma ile kuanzia mstari wa 32, Biblia inasema hivi: and whatsoever speaks word against the Son of Man, it shall be forgiven him, but whatsoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in the world, neither in the world to come, eternity. Kwa Kiswahili, na mtu yoyote Atakayenena maneno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa mabaya juu ya mwanadamu, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatosamehewa katika ulimwengu wa sasa, hata katika ulimwengu ujao. Angalia mstari wa 33, pointi yetu tunapoanza. Either make the tree good and its fruits good, or either make the fruits corrupt and its fruits corrupt. For the tree is known by its fruits. Anasema labda ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Neno matunda anazungumzia karakta, anazungumzia utterance. Kwa kama kiongozi, kauli yako ni matunda ambayo watu wanayaona. Tabia zako ni matunda. Sasa Yesu anasema ufanyeni mti kuwa mwema, kwamba na mti mwema upimwa kulingana na matunda yake. Mti mwema huzaa matunda mema. Maanake kiongozi mwema kauli zake huwa ni njema pia, na kiongozi mwovu kauli zake ni mbaya pia. Kwa hiyo mti kama mti, yani uongozi ni mti ambao ule mti lazima uzae matunda mema, lakini sasa nature ya mti inategemea na matunda atakayezaliwa. Kwa hiyo nature ya kiongozi inategemea na kauli zake na tabia zake. Kwa tabia yako ndiyo key ya mafanikio yako, ndiyo key ya kushushwa kwako. Tabia yako ndiyo key ya kubuild uongozi mzuri au kuongoza uongozi mbaya. Angalia, fanyeni mti kuwa mzuri au mti kuwa mbaya, maana mti utambulikana kwa matunda yake. Yaani utakutambua kwamba ni kiongozi mzuri au mbaya kwa kauli zako pamoja na matendo yako. Tutakutambua wewe ni kiongozi mzuri au ni kiongozi mbaya. Kumbuka hizi ni kanuni za uongozi katika maneno na tabia. Angalia sasa 34 inasema, O generations of viper, how can ye being are evil speak a good things? For out of the abundance of the heart the man speaketh. Angalia, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Unajua pia kauli ya mtu kama kiongozi na tabia zake huwa zinategemea kile ambacho umekijaza katika moyo wako. Kama nilivyotoka kuongea kwamba kile ambacho unakijaza katika moyo wako kupitia mlango wa akili zako, kupitia yale mawazo, ndicho ambacho huwa mara zote kitatoka nje kwa njia kuu mbili. Kwa kile ambacho kimejaa moyo wako huwa kinatoka kwanza kwa njia ya kauli. Kama moyo wako umejaa dharau, umejaa kiburi, umejaa ukatili, umejaa matusi, umejaa kushusha watu, basi usitegemee kuongea maneno ya kuwainua watu wakati moyo umejaa kuwashusha watu. Usitegemee moyo wa kuwaheshimisha watu wakati kwenye chako kiheshimishe watu wakati moyo wako umejaa maneno ya kuzalisha watu. Kwa hiyo kile kiujazacho moyo wa mtu ndicho kimtokacho mtu. Kwa ndio maana nakuta hata katika uongozi pia, angalia kama kiongozi, moyo wako umejaa kauli gani? Moyo wako umejaa matendo gani? Kwa hiyo huwezi toa mambo mema katika moyo wako kwa njia ya kauli au kwa njia ya matendo kama moyo wako umejaa maovu, na hauwezi toa maovu kama moyo wako umejaa mema. Kwa hiyo kile ambacho kimejaa moyo huwa kinatoka automatically kwa njia ya kauli au njia ya matendo. Kwa tutaweza kukujua kwamba wewe ni mtu mwema, kiongozi mwema au kiongozi mbaya, kwanza kwa kauli zako, na tutajua kile ambacho tunachokizungumza juu yetu ndicho ambacho kimejaa ndani ya moyo wako. Yale ambayo unatutendea ndio yamejaa katika nini? Moyo wako. Angalia mstari wa 35. A good man out of the good treasure of the heart bringeth forth a good things, and an evil man out of the evil treasure bringeth forth a evil things. Nasema mtu mwema katika akiba njema ya hazina yake hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mara zote kipimo cha kumjua mtu huyu au kiongozi huyu ni mwema au si mwema, tutamjua tu pale wakati anapozungumza na watu na anayewaongoza, lakini pia tutaona wakati anawatendea watu mambo. Kwa hiyo mara zote ili ujue huyu kiongozi ni mwema au si mwema, angalia kauli zake kwanza. Pili, angalia matendo yake anayoyatenda kwa wale anaowaongoza, utajua. Na maana akasema kiongozi mwema ndani ya hazina yake njema ambayo amejaa mema atanena mema, na kiongozi mbaya hutoa mabaya. Kwa Kwa hivyo tunapima uongozi wako, tunapima kazi yako kwa kauli zako. Kile kinachokutoka ndani yako ndicho ambacho kimejaa ndani yako. Kwa ile sura yako na ile tabia yako halisia huwa imo ndani ya ile hazina. Umejaza nini katika moyo wako? Umejaza tabia njema, umejaza uongozi mwema. Kwa kiongozi mwema kutoka katika ile hazina yake njema ya kauli atanena maneno mema, na kiongozi mwovu katika hazina yake mbaya ya kauli atatoa maovu. Angalia mstari wa 36. But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the days of judgment. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalosema wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Anaongea hapa Yesu, ninawaambieni kila neno lisilo la maana, neno la uovu, la uharibifu, kuwavunja moyo watu wengine, kukatisha tamaa na matendo utakayoyatenda, utatoa hesabu ya hayo maneno yako katika uongozi wako, utatoa hesabu ya hayo matendo yako siku ya hukumu. Kwa kila neno lisilo na maana, an idle words, you shall give account in the days of judgment. Kumbuka, uongozi uwe wa kiroho, uwe wa kisiasa, uwe wa kimwili, wa kijamii, uwe katika familia, katika dini, kwamba uongozi, anayeteua viongozi ni Mungu. Na kama unajua umeteuliwa na Mungu, basi lazima katika hazina moyo wako uwe umejaa elimu ya Mungu, treasure njema. Kwa hiyo siku ya leo nataka utafakari ya kwamba kauli yako zitaweza kusababisha wewe uonekane kuwa kiongozi mzuri au mbaya. Anasema do not be deceived. Bad communication corrupt good manner. Msidanganyike, mazungumzo yenye mawasiliano mabaya huharibu tabia njema. Tabia ya kiongozi huwa inajengwa na kauli zake na matendo yake, lakini pia tabia ya kiongozi huwa inaharibiwa na kauli yake pamoja na matendo yake. Kwa unapofikia mwisho wakati huu, unapofikia mwisho wakati huu, ya kwamba hata nihitimishe mahali hapa, ya kwamba neno hili ya kwamba tabia ya kiongozi hupimwa na kauli zake na matendo yake, na kile ambacho umekijaza kama kiongozi ndani ya moyo wako ndicho kitaamua. Kama ni chema utanena mema, utatenda mema, lakini kama kiovu utatenda kiovu. Lakini pia kumbuka, siku ya mwisho utatoa hesabu ya yale yote ambayo umeyatenda na kuyanena. Huu ndio mwisho wangu. Naomba tafakari ujumbe huu kama kiongozi, na kama kuna hazina mbaya basi badilisha hizo hazina. Kwa naishia hapo siku ya leo, naishia hapo siku ya leo, naishia hapo siku ya leo. Kama kuna hazina mbaya yote ile ambayo umeiweka, naishia hapo siku ya leo. Kama kuna hazina mbaya yote ile ambayo umeweka ndani ya moyo wako, naomba uibadilishe, kwa sababu uongozi mzuri hupimwa kwa kauli na matendo, lakini matendo yako huwa yanaamua kulingana na kile ambacho umekijaza. Tutakujua kama wewe ni mwema au muovu kwa unayoyanena na unayotenda. Shalom Shabbat.